Sema bwana, na hamu kweli ya kukutana na Haji. Ni Mwarabu wewe.
Nisogeze hapa.
Hapa inatosha. Sogea hapa. Sogea hapa kwenye maiki, kaa hapa. Huyu bwana Simba ushirikiano. Safi kabisa. Kwanza nimkabidhi hii nini?
Hiyo ni mag.
Eh? Mark.
Mag.
Ah.
Usifungue hii tumkabidhi tu mfuko wake.
Huu mfuko wake na kuna jezi humu.
Tutakutana naye Kigoma.
Eh?
Tutakutana naye Kigoma.
Utakutana naye Kigoma. Umejiandaa kwenda Kigoma? Sasa unarudi na mguu au? Manake nilitaka kuona watu wanaume wa Dar es Salaam nao waende Kigoma kwa mguu, wapo? Ha? Eh. Bana namkabidhi. Pokea bana. Haya, asante. Unaitwa nani bwana?
Michael Philbert.
Michael Philbert, kaa hapo uongee kidogo, uwaeleze kidogo japo kidogo tu kuwashukuru watu na baadaye turuhusu maswali. Kidogo useme neno moja. Sogeza mbele kiti. Vyombo vyote vya habari vya Tanzania viko hapa.
Naam.
Na leo uko live. Kwa hiyo hapa unaitwa Kigoma wilaya gani?
Kigoma mjini, kata ya Mwanga pale.
Kata Mwanga. Leo Mwanga wote wanakuona, Kasulu, Ujiji, Buzebazeba wote wanakuona. Karibu bwana, piga maneno bwana. Alafu sogea mbele, wewe sogea, nyanyuka. Haya, bismillah.
Sawa, mimi kwa jina naitwa Michael Philbert Nondo, mkazi wa Kigoma,
Tusikizane basi.
shabiki mkubwa kabisa wa timu ya Simba. Kubwa zaidi labda lilonileta kwanza ni kuvunja rekodi ya mwanayanga aliyetembea kwa siku 22. Na mimi nikaa nimeahidi kutumia siku 14, wiki mbili, ikizidi sana 15. Safari nilianza tarehe 5 saa 7:30 mchana. Kwa nashukuru Mungu nilitumia siku 15 na masaa 3 nikaa nimefika Dar es Salaam. Na jambo lingine tena ni kutoa shukrani zangu za dhati tu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wangu wa mkoa wa Simba na mashabiki wote. Mpaka anafika Dar es Salaam nimepokelewa na mashabiki wa Simba, Simba Ushirikiano, na mpaka sasa hivi niko nao, sina wasiwasi yoyote. Lakini pia napenda kuhamasisha kwa mashabiki wenzangu kwamba nimefanya hichi kwa sababu ya Simba na si vinginevyo, na wao naamini wanaweza kufanya kikubwa hata zaidi ya hichi, ili mradi tu kuhakikisha kwamba klabu yetu ni bingwa kama itakuwa hivyo. Kwa naona siwezi nikasema mengi kwa sababu mengi ameshazungumza Haji Manara kama mkubwa wetu zaidi katika nyanja mbalimbali. Labda jambo jingine tu niwahamasishe kwamba mashabiki wenzangu.